Za stori zikajenga habari hivi, kumbe ni kweli umetulia tuli, inaumiza tena moyoni inachoma. Umeanguka ukiwa mdogo msichana, hujamaliza kusoma umerudi kwa Maulana,
Hujamaliza kusoma umerudi kwa Maulana.
Nilikuwa na tamaa za mwili, ulikuwa na tamaa na vitu vizuri vizuri, na kumbana na maswali yasiyo na majibu. Tazama mama ako anavolia, uchungu umemshika kwa mara ya pili pia, anajua Umepotea kwa dunia, umeyoyoma, ulitoa mimba ndoto zipate timia.
Lia. Anajua.
Jeez, naumia sababu najua ulifanya hayo makosa kunifichia,
Ulifanya hayo makosa kunifichia.
Umenipa bubu, sina pa kukaa, pote pana bubu.
Mchizi naumia.
Bora ningejua mapema, ila sana naona ni too late. Namwomba Mungu akulaze pema, japo umeniacha na ma stress. Bora ningejua mapema, ila sana naona ni too late. Namwomba Mungu akulaze pema, japo umeniacha na ma stress. Ayo pande
Ulifanya hayo makosa kunifichia.
ayo pande.
Mi si mshika dau.
Yeah.
Nilikata akili zako, nilijaza takataka, nilikufunza bia na sigara pia, ukashangilia zilipokuingia, huku sita kunivulia, peku nikaingia, mimba ikakaa, wala huku nambia, dharau ya kitaa, hofu ikakuingia, maneno na fosi za ujana zikakusukuma, utoe kiumbe mapema, ubaki na mimi uendelee kusoma.
Ukaachia.
Nimejibebesha dhambi chafu hadi nazima, natamani siku zingerudi nyuma, nisingekushawishi, ni kweli imenichoma. Ona machozi maluwe na uchizi, wazaza kamaki na sakwa na polisi.
Umenipa
Bubu, sina pa kukaa, pote pana bubu.
Mchizi naumia.
Bora ningejua mapema, ila sana naona ni too late. Namwomba Mungu akulaze pema, japo umeniacha na ma stress. Bora ningejua mapema, ila sana naona ni too late. Namwomba Mungu akulaze pema, japo umeniacha na ma stress. Ayo pande.